Suala jingine muulizaji anasema, kwa nini Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatumia nafsi ya wingi katika Qur'ani? Yani anakusudia Mwenyezi Mungu husema nahnu au inna, ambayo ni dhamiri au kijina au kwa sasa inaambiwa kiwakilishi cha wingi, hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Jawabu ni kwamba kilugha inakubalika, yani mtu mmoja kutumia kiwakilishi au kijina cha wengi, hususan ikiwa anataka kujitukuza. Na bila shaka katika kila lugha ipo hiyo. Hata nadhani kwa Kiingereza wanasema ni royal plural, yani ni wingi wa kifalme. Kwa maana mfalme anapojizungumzia yeye, basi anasema sisi tutafanya hivi, sisi tumeamua hivi. Kwa hivyo ni kilugha inakubalika hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapojitukuza anatumia lafdhi hiyo ya wingi, na hususan katika kuelezea vitendo vyake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wenye elimu wanasema hikma ya hiyo kwanza ni kujitukuza Subhanahu wa Ta'ala, na la pili vile vile kuashiria kwamba yeye Subhanahu wa Ta'ala katika vitendo vyake huwatuma malaika wake. Kwa mfano kuteremsha Qur'ani na mambo kama hayo, malaika wanatumwa na Mwenyezi Mungu, wanapewa amri, wanateremsha hiyo Qur'ani kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuashiria jambo hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia kijina au dhamiri ya wengi. Vile vile baadhi ya maulama kama Sheikh Sha'rawi katika tafsiri yake anasema, akizungumzia vitendo vyake Subhanahu wa Ta'ala, basi anaonesha kwamba vitendo vyake huwa ndani yake inahitajika ilmu, inahitajika hikma, inahitajika qudra, yani ilmu na hikma na uwezo. Kwa hivyo vyote hivyo hujumuika katika kukitenda hicho kitendo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatendi kama tunavyotenda sisi kwa kuhitajia kwa mfano vitu hivyo, lakini hivyo ni katika sifa zake Subhanahu wa Ta'ala ambazo zote huwa ni zimo katika dhati yake Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana dhati yake Subhanahu wa Ta'ala ina sifa zote hizo. Sio kwamba sifa hizo ni vitu zaidi ya dhati yake, lakini dhati yake Subhanahu wa Ta'ala inasifika kwa sifa zote hizo. Lakini anapozungumzia dhati yake peke yake Subhanahu wa Ta'ala bila ya kujihusisha na vitendo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatumii isipokuwa dhamiri ya nafsi moja ili kuonesha upweke wa dhati yake Subhanahu wa Ta'ala. Hapo huwa anatumia dhamiri ya nafsi moja au kijina au kiwakilishi cha nafsi moja, kama katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Alipokuwa akimsemesha Musa alayhi salam, kamwambia hakika mimi ndiye Allah, hapana Mungu ila mimi, basi niabudu na usimamishe sala kwa ajili ya utaji wangu, kwa ajili ya kunitaja na kunidhukuru. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia dhati yake anatumia dhamiri ya umoja au kijina au kiwakilishi cha umoja ili kubainisha upweke wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akizungumzia vitendo mara nyingi hutumia dhamiri ya wengi au kijina au kiwakilishi cha wingi kwa hikma ambayo tumeitangulia kueleza. Na hiyo kama tulivyosema inakubalika hata katika lugha isiyokuwa ya Kiarabu, katika Kizungu imo, katika Kiswahili imo. Mtu ambaye ni mkubwa anapojitukuza anatumia dhamiri au kiwakilishi au kijina cha wingi. Wallahu a'lam.